Sijawahi kutongozwa, na labda kwa sababu mimi huwa ni mchangamfu sana. Ninapofika kwenye kambi au napokuwa kwenye mashindano huwa napenda sana kuongea na kila mtu, kwa labda wanahofia ile kuongea na kila mtu mambo nini, kila mtu niko naye sawa, anaona kama naweza nikatoa siri zao. Unajua saa nyingine wanaficha siri, kwa hiyo sijapata hiyo changamoto.
Kwa hiyo akikutongoza uende labda ukaambie marafiki zako na watu wengine.
Watakuwa wanahofia.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Venga, taa ya mtaa. And of course mtaa umeitika kama ambavyo unaona mbele ya kamera. Nipo na mrembo wanamuita Miss Amina Ramadhani, hilo ni jina lake, lakini huyu ni Miss Tourism Africa kwa ukanda wa Tanzania. Mrembo, mambo?
Poa.
Are you good?
Yeah.
Oh, yeye wanasemaga inakuwa mkono wa khairi kabisa. Uko vizuri?
Kabisa.
Unajisikiaje kuwa Manara TV kwa mara ya kwanza?
Najisikia vizuri sana. Naitwa Amina Ramadhani, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Usafirishaji cha Taifa, NIT. Nachukua shahada ya kwanza ya uhandisi mitambo. Ni mshindi wa Miss Tourism Africa Tanzania. Nitayewakilisha nchi yangu kwenye mashindano ya Miss Tourism Africa atakayofanyika Nigeria kuanzia tarehe 21 na atamalizika tarehe 1 mwezi wa 10.
Wow.
Mashindano haya yana faida nyingi, na moja kati ya faida hizo ni kuitangaza utalii wa nchi yetu, lakini pia sifa za nchi yetu kimataifa. Inatoa fursa kwa vijana katika sekta za mitindo na ujasiriamali, ambayo hii inachangia kukuza uchumi wa taifa, lakini pia kusaidia shughuli za kijamii.
Labda tuambie maandalizi yako ambayo unafanya sasa hivi kuelekea sasa kutuwakilisha Nigeria kule. Najua kabisa hivi ni ulishakufika kwanza Nigeria?
Hapana.
Itakuwa ni mara ya kwanza.
Yeah.
So hopefully kuna namna ambayo wewe mwenyewe unakuwa excited, unatamani kuona, lakini pia jinsi ambavyo umejipanga kuhakikisha kwamba unaenda kuiwakilisha nchi yako ya Tanzania.
Oh, nimejiandaa vyema kiakili, kimwili, kifikra, kiroho. Nimejiandaa, mavazi yote yako vizuri, kila kitu kipo sawa, isipokuwa upande wa ticket na visa bado, ambapo ndo nimekuwa nikiomba sana support kwa sehemu za taasisi za serikali binafsi, lakini bado mwitikio haujawa mkubwa. So niko hapa kwa ajili ya kuweza kuomba support kwa serikali yangu. Nimesikia na nakuwa naona pia waziri mkuu anakuwa anasaidia sana vijana. So ninaomba support yake niweze kukamilisha safari yangu, kwa sababu kila kitu nimeshajiandaa, mpaka documentary kuelezea tourism nchini kwetu nimeshaandaa, isipokuwa tu upande huo. Lakini pia Wizara ya Sanaa naomba support yao, Wizara ya Maliasili na Utalii pia naomba support yao, na wadau wote wa urembo ikiwemo mkurugenzi mkuu Manara, niweze kukamilisha safari yangu hii.
No.
Nimechelewa kufika kuomba support kwa sababu nilikuwa nikipambana before, nilikuwa na direct lakini nao najimanage mwenyewe kutokana na changamoto zilizotokea kidogo, wakabidi aniachie nipambane mwenyewe. So naombeni support yenu niweze kusafiri tarehe 21, ni siku yenyewe ambayo nitakuwa nianze kuwa nishafika kule.
Okay. Umeomba support hapo ya ujumla, lakini pia natamani kujua ile support ambayo wewe binafsi unaipata kutoka wizara husika ambayo inahusika na mambo ya tourism, kwa sababu kama kuna Miss Tourism Tanzania ina maana tayari kuna kitengo ambacho kinatakiwa kiwasimamie nyinyi na kiangalie jinsi gani kinaweza kuwafikisha Nigeria na hatua ambayo inafuata. Kama waliweza kuandaa hatua ambayo ni ya mwanzo, ina maana baada ya hatua nyingine kuna support pia wanatakiwa waweke. Hao support yao ipoje?
Nimepeleka barua ambayo nilitambulishwa na BASATA kama msanii ambaye nimesajiliwa pale. Yeah, lakini kila nikifuatilia, kila nikienda naambiwa barua bado ipo kwenye mchakato. So bado sijapewa jibu kamili. Na muda unazidi kwenda. Tarehe 21 inabidi mashindano yanakuwa yameshaanza. Mpaka sasa mashindano yameanza sababu wameshaanza kutafuta Miss Popularity. Inabidi nipigiwe kura. Ninaomba pia wananchi wanisaidie kupiga kura kupitia page ya Miss Tourism Africa. Wataangalia jina langu pale Miss Amina, nimeposti documentary yangu na pia mimi pia nimepostiwa.
Support ambao unaiomba ili ufike kule, kuna namna wewe mwenyewe inabidi uwe uko vizuri kabisa, yani umejipanga ili mtu akiona kabisa huyu ambaye anaenda kutuwakilisha kule. Kuna posti ambazo ulikuwa una posti na jinsi ambavyo wengine walikupokea, kuna comments gani umezipata kwamba unaenda kuiwakilisha nchi lakini inabidi uwe katika namna hii, labda uboreshe hapa, upunguze hichi? Comments gani ambazo zilikuwa zinakuja sana kwa wakati huu?
Comment nyingi zimekuwa nzuri kwa sababu nimeshawahi kushindana before. Nilishiriki Miss Dodoma mwaka jana 2023, nikawa first runner up. Nikashiriki Miss Kanda ya Kati nikawa top model, lakini pia mwaka huu nimeshiriki Miss NIT nimekuwa mshindi wa 4. So watu kidogo wamekuwa wengi wananifahamu, wamekuwa wakiniambia kwamba ongeza juhudi, unaweza, kwamba nizidisha, sio kwamba punguza, labda niongeze juhudi sana. Ndio nimekuwa nikiambiwa kwamba hongera na ongeza juhudi zaidi.
Miss Tourism unaenda kutuwakilisha Nigeria, lakini hapa Tanzania pia kuna mashindano ambayo yanaendelea. Of course kuna baadhi ambayo ilikuwa inahusisha mikoa, lakini mpaka sasa hivi ambao naikumbuka ni Miss Dazon.
Yeah.
Nadhani inakuja hapo, lakini pia hapo kuna Miss Tanzania. Ushiriki wako kwenye hizi sehemu nyingine upoje?
Kama nilivyosema, sisi wa mwaka jana ndo wanaenda kuwakilisha, lakini walifanya audition. Yeah, wa mwaka jana ndo anaenda kuwakilisha chuo cha NIT na alienda Miss Higher Learning. Yeah, kwa sisi kama ningetaka kushiriki Miss Tanzania, kwa sababu Miss Tanzania ni tasnia ya kwenda Miss World, ni jukwaa la kwenda Miss World. Hii ni Miss Tourism. Labda mwakani niweze kwenda Miss Higher Learning. Lakini hii fursa ya Miss Tourism imekuja na nimeona naweza na fit, naweza kutangaza nchi yangu katika sekta ya utalii na sifa zetu kwa ujumla, na nikapata fursa mimi mwenyewe kujitangaza mimi na yes, hivyo. Kwa nikasema acha niende Miss Tourism kwa sababu ninaamini naweza upande huo.
Oh. Support yako umeiomba, lakini pia watu wanatamani kuamini kweli mtu ambaye anaenda kutuwakilisha ni mtu sahihi. Sawa. Tofauti na urembo, kuna kitu chingine extra kwenye upande wa vipaji?
Ndio.
Una kipaji gani tofauti na hiyo?
Wow. Nipo na kipaji cha kucheza huku naigiza.
Unacheza, unaigiza.
Yes.
Aha, kingine?
Yaani kiufupi mimi naweza kuigiza na naweza kudance. So mara nyingi napenda kuchanganya kucheza kwa kuigiza, wanaziita balarian dance.
Okay. Lugha inapanda kwa sababu kule ni nchi za watu, lugha inabidi pia ikae sehemu yake. Lugha vipi?
Yeah, iko vizuri.
Kweli?
Niwatoe wasiwasi kwamba huyu mtu hapa mbele yenu atawakilisha vyema.
Okay.
Yeah, yuko vizuri sana.
Mara nyingi pia inatokeaga kwamba watu hawataki kutoa support, sio kwamba hawana uwezo au hawataki, lakini wanaamini mtu ambaye labda anaenda huko hatawakilisha vile ambavyo wao wanadhani iwe. So inabidi pia uaminishe watu ili hata tunapopeleka vitu waone kweli huyu ni mtu ambaye anaweza kutuwakilisha katika ukubwa ule ambao sisi tunautarajia.
Kwamba niwaambie,
Waambie hata kwa lugha hapo, kwa sababu pia kuna wazungu Tanzania na watu wengine ambao Kiswahili sio lugha ambayo wanaizungumza sana.
all in all I need support.
Which kind of support do you want?
Okay. I need support for airfare and visa, and I need support in getting voting for Miss Popularity and best video for Miss for tourism video. Yes, all of that three things I need support in airfare and visa and Miss Popularity.
Wow, amazing. Umesema unajua kuigiza. Nikikupa challenge ya kuigiza unaweza kufanya hapo?
Yeah.
Nikasirikie, mimi nimerudi alafu nimechelewa kutoka kazini, alafu wewe ndo mwanamke upo ndani sasa.
Oh.
Nioneshe ile hali, ndo nimerudi yani hapa sielewi.
Kama mama, kama
Kama mume, kama mama kidogo inaweza ikawa haina ukali sana, unaweza kumwonea mwanao huruma. Kama mume.
okay. Kwa upole au kwa ukali.
I don't know, wewe utakavyoona kulingana na jinsi ambavyo unaigiza.
Baba, ndo narudi sasa hivi.
Yeah, of course, yeah, kazi ilikuwa nyingi, kwa hiyo nimepita pita huko foleni na nini, ndio maana nimefika sasa hivi.
Lakini nimekupigia sana upokee simu zangu.
Of course, simu ilikuwa silent, alafu sikuwa na uwezo wa kuipokea kwa muda huu.
Sio kawaida yako, umebadilika.
Badilika?
Yeah.
Hapana.
Unaweza kunithibitishia?
Yeah, nilikuwa na rafiki yangu Tony, kama unaweza kumpigia.
Nimeongea naye.
Yeah, of course.
Kaniambia mlipokuwa.
Hapana, labda umechanganya namba.
Kwa hiyo niambie ukweli. Hapana, nimeongea na Tony, ameniambia mlipokuwa na taarifa zote. Kwa hiyo ninakuuliza kuthibitisha, usinidanganye.
Kwa hiyo unahisi mimi nimefanya makosa kurudi usiku wakati ukweli na kuambia hutaki kuamini.
Sawa, hakuna shida mume wangu.
Bwana mume huyu, mume wa namna hii anadekezwa sana inaonekana.
Sawa. Vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye umisi, kuna changamoto nyingi sana, mimi naamini hivyo. Tukumbushe moja changamoto ambayo ushawahi kuipitia katika sekta yako mpaka umefika hapa.
Oh, changamoto kubwa ni upande wa kupata support, kuweza kuwashawishi watu. Labda kwa sababu nimechelewa au labda kwa sababu haikufanyika event kwamba tukatangazwa sana. Nadhani hiyo ndio changamoto kubwa ambayo yani sikupata nafasi ile ya kutangazwa sana, kuweka wito kwa jamii kwamba kuna hii Miss Tourism inaendelea, tunahitaji support yenu. Hiyo ni changamoto kubwa, maana kila ofisi ambayo nimekuwa nikienda, wengi wanasema hatusupport mtu mmoja mmoja, hamjafanya event. Lakini hata ukiwaaminisha kama alisha kufanya hivi na hivi, wanasema hapana, inabidi muwe mlikuwa mmefanya event na sisi tupate ambacho tunakitaka. Sababu mwisho wa siku hatukusupport tu, hii ni pesa ambayo na sisi pia inabidi tupate kitu kutoka kwako.
Oh.
So na wengine inakuwa sijajua ni mapokezi ama ni mfumo. Kila nikienda nakuwa naambiwa ipo kwenye mchakato, ipo kwenye mchakato, ipo kwenye mchakato, yani hivyo. Lakini pia madirector wa nchi yetu sijajua ni kwamba wanakuwa ambao wanachukua sisi, wanachukulia kwamba tuna kiu sana, kwamba huyu binti kwa sababu ana kipaji na anaamini anaweza kafanya, akishakuona ile unaamini na una kiu ya kufanikiwa, anaweza kukujibu chochote. Yaani mtu anaweza kukwambia, ukimwambia kwamba anahitaji support na kila nimekwambia omba support, mbona hauniombei, anakwambia inaonekana nafasi yako umeichoka, tuwape watu wengine. Which sio majibu, kwa sababu kama mpaka umenipa nafasi kwamba umeona nastahili kuiwakilisha nchi yangu, ni kwamba you see something.
Hey.
Na ni kweli ninapambana, yani katika mabinti wanapambana kweli, wanapambania ndoto zao na wako vizuri, naweza kujiweka miongoni mwao. Lakini ndio hivyo, yani wanakuwa kama vile hawako serious au labda hawana elimu juu ya kufuatilia, kuweka ufuatiliaji kwa support mabinti waweze kufikia ndoto zao na kuweza kutimiza malengo yao.
Okay.
Yeah.
Muda mwingine pia mnapitia changamoto ya kutongozwa ili jambo lako likae, mtu anakutongoza sana.
Kusema kweli mimi sijatongozwa, ila ndio hivyo, yani kama director anakuwa hana elimu na nini afanye ili aweze kumsaidia mrembo wake aweze kupata support kwa jamii. So inapofikia sehemu hajasaidika, anakuwa mkali, anakuwa anatoa majibu ambayo kwa muda huo hayana faida.
Kwa hiyo hujawahi kutongozwa kabisa kwenye pita pita zako zote za urembo mpaka kufikia hapa kwa ajili ya mtu kukusaidia ya?
Na waandaaji? Hapana, sijawahi.
Kweli?
Sijawahi kutongozwa na waandaaji.
Au unaongea kwa sababu unaficha vitu visiende hewani?
Hapana, labda kwa sababu mimi huwa ni mchangamfu sana. Ninapofika kwenye kambi au napokuwa kwenye mashindano huwa napenda sana kuongea na kila mtu, kwa labda wanahofia ile kuongea na kila mtu mambo, ile kila mtu niko naye sawa, wanaona kama naweza nikatoa siri zao. Unajua saa nyingine wanaficha siri. Kwa hiyo sijapata hiyo changamoto.
Kwa hiyo wakikutongoza uende labda ukaambia marafiki zako na watu wengine.
Watakuwa wanahofia. Ila sidhani pia kama hizo vitu vipo, kwa sababu kadri siku inavyozidi kuendelea haya mambo yanazidi kupungua. Kwa hizo imani kwamba tunawatumia mabinti kwa ajili ya kuwatongoza, nadhani inakuwa inazidi kupungua, watu wameshaelimika. Maana ile ni biashara, yeye anafaidika na sisi pia tunafaidika.
Wow.
Yeah.
Ushakukuta rafiki yako akakupa story ya kwamba ametongozwa na mwandaaji?
Hapana, sina kumbukumbu hiyo.
Okay. Urembo na vitu vingi sana. Labda tu unikumbushe vitu gani vya kuzingatia ili uhakikishe una maintain kwenye ule muonekano wako, kwenye mwili, vitu vyako viwe katika mstari ambao ni mzuri na watu waseme kweli huyu ni mrembo ambaye anastahili.
Okay. Kwanza kabisa kujipenda, kujiamini, yani kiufupi uwe na sifa za mrembo. Kuna tofauti kati ya uzuri na urembo. Unaweza kuwa mzuri lakini usiwe mrembo. Ukiwa mrembo kwa maana kwamba uso wako muda wote, ngozi yako iko safi, uso wako umeweka kike, sio kwamba unakuwa umepauka lips saa nyingine, kwa unabidi uwe smart, uwe una athari chanya kwenye jamii yako, unasaidiaje jamii yako. Unapofika masuala ya charity upo, masuala ya mikutano ya hizi za kijamii upo, unasikiliza, unasaidia jamii. Yani kiufupi unabidi ni mtu ambaye wa kujichanganya na watu, unaishi vizuri na watu, unasaidia jamii, wewe mwenyewe pia unajipenda na uwe unajituma sana.
Okay.
Yeah.
Hivi ukiwa mrembo unaruhusiwa kula vitu vigumu au vyakula vigumu?
Yeah. Kwani vyakula vigumu ni vyakula vya aina gani?
Kwa mfano ugali, miwa, mihogo.
Hakuna mahali ambapo kwenye balanced diet imewekwa mtu usile chakula kigumu. Sijaona.
Kwa warembo.
Kwa sababu miwa ina sukari. Ukila muwa unapata sukari. Unaweza ukaamua wewe mwenyewe ndio utaamua, meno yangu hayako poa, meno yangu yana shida, siwezi kula muwa, nitakunywa juisi ya muwa. Kwa sio, yani haiathiri chochote kwenye urembo.
Kwa unakula vitu vigumu.
Mimi nakula kila kitu ambacho hakiniathiri afya yangu.
Okay. Sawa sawa. Kwenye diet ya vyakula labda ni vitu vyakula gani vya kuzingatia zaidi kwenye urembo?
Hamna, kula vizuri, balanced diet, kula matunda, kula mboga za majani
Kula miogo sana.
au kula wanga. Muhogo ni wanga, kwa hiyo hata ukila wali ni wanga.
Okay.
Sio lazima ule muhogo. Yaani as long as umebalance, kuna wanga, kuna protein, kuna vitamins.
Wow.
Yeah.
Nani anakuinspire zaidi kwenye urembo Tanzania?
Tanzania anayeniinspire sana ni Miss Tanzania mwaka 2023, Halima Kopwe. Yule dada ni mpambanaji sana, hakati tamaa.
Okay.
Amepambana ndani ya miaka 5 mpaka amekuja kupata taji lake. Yaani ni mtu ambaye amenionyesha kwamba haijalishi umeanguka mara ngapi, mkung'uti amka. Nafasi yako ipo, ni swala la muda tu. Kama ni hatima yako utaifikia. Kama una feel good kufanya hicho kitu, pambana. Usikate tamaa.
Wow. Amazing. Msanii gani wa kiume unampenda kwenye uimbaji wake?
Oh. Jamani, mimi nawapenda watu wote. Hata niliposema kama nampenda Halima, nawapenda wote kwa kweli. Watu wanafanya vizuri wote.
Okay. Hem, tupe dedication song ambayo tunaweza tukaipiga baadaye kwa ajili ya Miss Tourism Africa Tanzania 2024.
Yeah, vijana wanafanya vizuri. Oh. Basi okay, comment ça va?
Comment ça va? Say like Comment ça va by Diamond Platnumz.
Yeah. Kwa sababu ina unite watu wengi sana. Ile salamu zile zina unite watu, yani kila mmoja anakuwa anaipenda. Zimeunganishwa nchi nyingi sana.
Okay. Bwana, mimi niseme tu nimefurahi sana kupiga story na wewe na kuna kitu nimekipata mimi binafsi. Nakupa baraka zangu zote kwa kile ambacho unakipambania, kwa sababu unaambiwa pambania ndoto yako, haijalishi unapitia mambo gani, na kikubwa umeonyesha nia. So mimi naamini hata Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kwa namna yao wataipokea na support ambayo unahitaji kwa namna fulani unaweza ukaipata katika ule ukubwa ambao pia unatarajia. Watanzania, ndugu yetu huyu hapa anaenda kutuwakilisha kimataifa nchini Nigeria tarehe 21, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo tumpe support, kila kitu kitakuwa katika namna yake. Utalii anaenda kuutangaza, lakini pia anaenda kutangaza nchi yetu ya Tanzania. Niwakumbushe tu sehemu ambayo tupo hapa ni haya, sehemu ambayo unaweza kupata vifaa mbalimbali kwa ajili ya nyumba yako. Hapa kuna TV, kuna mafriji na vitu vingi sana ambavyo vipo hapa. So fika hapa, haya ipo Salamander Tower, ground floor kabisa. Ukiingia tu mkono wako wa kulia utayakuta maduka yapo hapa. Lakini pia niwakumbushe sehemu ambayo unaweza kupata nguo nzuri ukapendeza alafu ukawa kinyamwezi kabisa. Huyu jamaa anaitwa Sharo Outfits. Ana maduka mawili. Duka la kwanza lipo Magomeni Kanisani, lakini pia duka la pili lipo pale Sinza Mori. Ukifika pale utaenjoy. Ukitaka nguo za aina yoyote ile kwa ajili ya kupendeza, mkubwa, mtoto, mzee, yoyote ambaye anahitaji kupendeza. So fika hapo alafu itakuwa vizuri sana, utapendeza na utanishukuru baadaye kwa kile ambacho utakutana nacho. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye amefanya tunaonekana vizuri katika ubora huu ambao unauona. Labda tu nitoe nafasi ya upendeleo kwa Miss, kwa sababu umezungumza, kuna watu pia wanatamani kukupa support direct, maybe Instagram username au namba ya simu au chochote pia ambacho unatamani kuambia watazamaji.
Okay. Mimi napatikana kwenye page ya Instagram kwa Miss Amina 2023. Miss Amina kwa herufi ndogo dot 2023. Na kwenye jinsi ya kunipigia kura kwa ajili ya kuweza kupata taji la Miss Popularity na Best Tourism Video ni kwenda kwenye page ya Miss Tourism Africa, ambayo utalike video yangu na kucomment. Weka bendera nyingi, yani jaza bendera ya Tanzania, zijazeni humo sana kwenye fanya nishinde.
Okay. No.
Yeah. Share kwa wengine, marafiki wote, yani share kila mahali. Hakikisha Tanzania tumeshinda, tusaidiane kwa pamoja.
Oh. Namba ya simu au namba ya simu itakuwa na mambo mengi.
Na basi mambo mengi, Instagram napatikana.
Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Manara TV. Unaweza kusema pia tu follow pale Instagram kama Manara TV underscore, lakini subscribe YouTube Alafu utakuwa kinyamwezi sana. Share, comments, waambie marafiki Manara TV ndio sehemu ambayo unaweza kupata kila kitu. Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.